بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة الصحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل لمن علم ذلك وعمل بها الخلود في دار السلام، وجعل مصير لمن خالفه وعصاه دار الانتقام. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأؤمن به ولا أكفره، وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله. Wapendwa ndugu zangu ambao tumebahatika uwepo wetu wa mapema katika nyumba tukufu ya Allah hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie yote ambayo tutayatenda kuanzia muda huu mpaka tutakapomaliza jukumu hili la ibada. Apasaye kushukuriwa ni yeye peke yake, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika mfululizo wa hutuba yetu ya Ijumaa ambayo ni ya tatu kwa namna yake na maudhui yake, ikilenga zaidi tarbiyat al-auladi ala dawi al-Qur'ani was sunna, malezi ya watoto katika mwangaza wa Qur'ani na Sunna katika sheria ya Uislamu. Tukawa tumeleta kwenu baadhi ya ayati Qur'aniya, aya nyingi za Qur'ani, lakini pia maelekezo na miongozo ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin. Lakini tukaleta kwenu pia baadhi ya waja waliokuwa wema, akiwemo Luqmanul Hakim ambaye lam yakun nabiyan illa kana abadan habashiyan aswad adhima shafataini, alikuwa ni mtumwa tu wa Kihabeshi aliyesifika kwamba alikuwa rangi yake ni nyeusi na alikuwa na midomo mikubwa. Sifa zote hizi zikimpambanua kwamba yeye hakuwa mtu mkubwa, alikuwa ni mtu wa kawaida dhalili, lakini Allah Jalla wa Ala alimpa sharaf kubwa na akayanukuu mazuri yote aliyoyafanya kihikma na yakaandikika katika kitabu cha Allah kilichokuwa tukufu. Tukatoa baadhi ya maelezo katika yale aliyomwelekeza mwanawe. Mtoto wake huyu akiitwa Tharan ibn Luqman, akimpa miongozo ambayo yanbaghi lana an nataassa bihadhihi alwasiya, yatakikana sisi wote tuchukue kigezo hichi na tuwalee watoto wetu kupitia Qur'ani na Sunna, na mifano tunayo ndani ya Qur'ani, lakini pia tunayo maelekezo na miongozo ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla aliyomwambia ambayo niliyasaza au niliyabakisha, ambayo Luqman alimwambia mwanawe huyu Tharan, alimwambia ya bunayya aqimi sala, ewe mwanangu simamisha sala. Ifahamike kwamba kabla ya kumwambia asimamishe sala, kwanza alimpa tauhidi, alimjenga katika hali ya kumpwekesha muumba wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu swala Bila kuwa na tauhidi na aqida sahiha salima, itikadi iliyokuwa sawa iliyosalimika, sala hii hata kama itatekelezeka itakuwa ni swala mabniyatun ala riya, iliyojengewa kwa kujionyesha kwa ria, khaliyan min al-ikhlas bila amal, itakuwa mbali na ikhlas ya ibada ya matendo. Wengi ndugu zangu ndo twaona kwamba tusali, lakini swala zetu kama utazitia katika kipimo utazikuta ni swala zina mapungufu makubwa, kwa sababu tauhidi kwetu haijakita. Miaka 13 mtume wetu Muhammad kabla ya kusali akiwa Makka aliifundisha tauhidi ikite kwanza katika mioyo ya hawa waja, alafu kisha ndiyo akawaamrisha waanze kufanya ibada ya sala na ibadatin ukhra, na ibada nyingine. Ni hatari sana ya mtu ambaye anaswali lakini hana tauhidi, hamjui huyo anayesababisha yeye aswali ni nafasi yake ni ipi, ana nafasi gani kwake, ana uwezo gani juu yake. Ndio pale unakuta watu wanaswali lakini wanahirizi viunoni. Watu wanaswali wanawaabudu watu, ima kwa mali zao au kwa heshima zao, wakawa wale wanawaona wana manufaa kwao kuliko muumba wao. Hii ni hatari kubwa. Ndiyo maana mtoto wako angali mdogo, basi umfundishe kumjua Allah. Ukimwambia man rabbuka, aseme Allahu rabbi. Wa man nabiyuka, aseme Muhammadun nabii. Wama qiblatuka, aseme wal ka'batu qiblati. Wama mithli dhalik min hadhihi al-amthila al-i'tiqadiyya. Na zaidi ya haya kunako mifano ya kiitikadi. Kwa hiyo alimwambia kwanza mtoto wake, akamfundisha, akamjenga kumpwekesha Allah jalla waala, kisha ndo akamwambia aqimi sala, simamisha swala, wa'mur bil ma'ruf, alafu amrisha mema, amrisha jambo jema, wanha anil munkar, alafu kataza jambo baya. Amemwamrisha misingi ya jamii. Jamii yetu inatengemaa pale watu wanapokuwa wanasali. Aqimi sala. Ndugu zangu, nani kapata nafasi ya kulifanya hili kwa familia yake, wakiwemo watoto wake? Akawaketisha, akawaambia jambo hili ni jambo adhimu ambalo Luqman analielekeza kwa mwanawe angali mdogo. Sisi wengi kwamba hili jambo ima mtoto ataiga kupitia baba kwamba anaswali, na wachache miongoni mwetu watatoa taalim, mafundisho haya kwa watoto wao, ima wao wenyewe au kuwapeleka madaris. Hawa haijambo, hawa afadhali, lakini wako watu ambao wao wenyewe kwanza hawasali. Walwaladu yataathar bima yarahu min hawlihi, mtoto anaathirika kwa yale anayoyaona pembezoni mwake. Kila anavyoona ndivyo anavyokopi. Kama ambavyo twaona kuna watu watoto wao wadogo mazalu fil mahdi sabia, hawajaacha kuwa watoto katika mbeleko, lakini wanakunywa mvinyo au wanavuta sigara kwa sababu wanayaona haya yakifanyika katika majumba yao, na wanaoyafanya ni wakubwa zao. Luqman akamwelekeza mtoto wake akamwambia aqimi sala. Na hili la kusimamisha swala si aya tu hii ambayo anaisema Luqman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Taha aya nambari 132 anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe familia yako waswali, alafu wewe udumu na swala ile. Angalia, kwanza waamrishe, alafu wewe uwe kioo, wastabir 'alayha, udumu katika hiyo ibada ya swala. Sio unaamrisha swalini alafu wewe hauswali, bali wewe ndio uwe kiongozi wao. Wastabir alaiha, dumu, pambana, simama kidedea katika kufanya ibada ya swala. Wapendwa ndugu zangu, nyumba ambazo hakuna ibada hii, Ni nyumba ambazo zinajenga hatari, zinajenga tatizo, zinajenga mitihani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inayopokewa na maimamu wengi kunako maimamu wa hadithi, kana sallallahu alaihi wasallam idha asabahu khasasa ya ahlahu sallu sallu. Mtume wetu Muhammad alikuwa akipatwa na jambo lolote, janga ama akapatwa na njaa, anainadia familia yake, kwa maana anaita, familia yangu, swalini swalini, fanyeni wingi wa kuswali, ndiyo utatuzi wa matatizo yetu. Sasa leo sisi hili hatulifanyi kama lilifanya mukhtariwa, mteuliwa, mchaguliwa, mchujwa Nabiullahi Muhammad. Analifanya hili kiasi kwamba angeliketi akasubiri kwa nafasi yake na hadhi yake mbele ya Mungu akaletewa utatuzi wa masala yake. Lakini Mtume anatuonyesha kwamba sala ndiyo utatuzi wa majambo yetu yanayotutatiza. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inaposwaliwa uzuri inakataza maovu na mambo chukizi yote hukatazika haya na kuondoka kwa ajili ya jamii ile ama watu wale au mtu yule anaswali. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili ambalo watakiwa ukae na mtoto wako umwamrishe, anasema Mwenyezi Mungu hikayatan an Luqman, akimsimulia Luqman, wa amur bil ma'ruf, amrisha mema, amrisha mema, usiache kuamrisha jambo jema. Jambo jema lina faida unapoliamrisha kwako wewe na yule unayemuongoza katika jema. Anasema Mtume Muhammad, addalu ala alkhairi kafa'ili, anayejulisha kheri malipo yake ni kama mfanyaji wa kheri ile. Haya anayoyasema mkapatikana wenye kuyashika na kuyafuatilia na mkayatekeleza kivitendo, malipo yenu nyie, nami napata malipo yale. Hivi ndivyo malipo ya muongozaji katika wema, mueleweshaji. Na hakuna jema la kudharau, lolote jema wewe liamrishe au litende. Kullu ma'rufin sadaqa, anasema Mtume Muhammad, kila jambo jema ambalo utalitenda ama ukaliongoza ni sadaka. Si lazima tu kwamba uwe na pesa nyingi ndio utoe sadaka. Yako mambo yanatosha kukufanya wewe kupata malipo kama watu wa sadaka na mabilioni yao, wewe ukawa unapata kwa kazi ndogo sana. Iko hadithi ya Mtume Muhammad ambayo walikuja watu fuqara, watu dhuafa wasiojiweza kwa Mtume. Walipofika wakawa wanalalama kwamba dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu hawa wenye pesa wamechukua malipo yote, wamemaliza. Yusalluna kama nusalli, wanaswali wao na sisi tunaswali. Wayatasaddaquna min fuduli amwalihim, alafu wao wanatoa sadaka zaidi kwa yale yaliyozidia kunako mali zao, sisi hatutoi. Kwa hiyo wametuzidia hawa. Mtume akawaelekea akawaambia, la, na nyie mnazo sadaka tena nyingi. Tabasamuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kuchekacheka tu wewe katika uso wa ndugu yako kwako ni sadaka. Ukawa laka wajhun munbasit, una uso changamfu, uso ambao haujikunji, uso ambao hauonyeshi chuki, ni sadaka hiyo. Leo kuna watu kutoa hawatoi na nyuso zimekunja, yani mali hana na bado kakunja uso, roho mbaya na hali ya kuwa hana cha kuweza kufanya kwamba watu wamuone ni mtu wa maana, watu wamsifu kwa hilo. Basi hata uso wako ukunjue, ni sadaka hiyo. Unamsalimia nduguye, unacheka, unafurahi. Tabasamuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Wa amruka bil ma'ruf, na kuamrisha kwako jema.
Wanahayuka anil munkar, na kukataza ovu, laka sadaqa, hiyo ni sadaka hiyo. Umeona jambo baya unamkataza nduguyo asilitende. Umeona jambo la kheri unamwamrisha ndugu yako alifanye. Na bado wa imatatuka alhajara washauka ani tariqi laka sadaqa, na kule kuondoa wewe mawe, miba katika njia watu wanapita, kwako ni sadaka. Unaondoa watu wapite salama. Leo kuna watu wanapita njiani, kaona mwiba umemchoma, kama uko katika tawi la mti, basi hulichukua akaliweka vizuri zaidi kwamba akome na atakayekuja hapa kwa mara ya pili naye umpate msiba huu ulionipata wa kuchomwa na mwiba huu, anauweka sawa sawa. Na kuna watu wengine kama hao wenye magari, kapata pancha yeye na yeye achukua kama ni jiwe lilokuwa limechongoka ama ni mwiba mkubwa au msumari, anauweka vizuri, na huyu naye apate mtihani huu. Watu wanafuta sadaka wenyewe, alafu wakikaa na walaumu matajiri, wale bwana wana mapesa lakini hawatoi. Kumbe wewe una milango mingi ya kufanya upate sadaka kuliko wale, unaichezea tena, unajitia dhambi kupitia milango hiyo. Manake ukifanya hilo sasa la kumtega mwingine aje apate dhara, ina maana kwamba unapata dhambi. Wa ifrahuka min dalwi akhika laka sadaqa, na kuchukua doo la nduguyo ukammiminia maji ukamtekea ukampa, kwako wewe pia ni sadaka. Haya ni mambo ambayo Luqman alikuwa akimfahamisha mwanawe, na ndiyo mambo ambayo mimi na wewe twatakiwa tujipange, tuilee jamii hii. Ndugu zangu, jamii imebomoka. Jamii imefika mahala kila mmoja analalama kunako jamii hii kwa sababu ya suu tarbia, malezi mabaya. Tumeacha Qur'ani na Sunna, tukaacha madarisi zetu hizi na shule zetu, tukaweka badali ya hivi vitu tukaweka matelevision, tukaweka masimu ya kuchati makubwa haya, tukaweka mashule haya, mashule ya kisasa ambayo yanasifika sana kwamba yanapasisha sana, yanaongea sana Kiingereza. Haijalishi kwamba kule watoto hawaswali au hata kama wanaswali swala zao si hizi. Watoto wetu wanaswalishwa katika mifumo ya Naswara na Yahudi, na watu wanapeleka watoto katika hayo maeneo kwa sababu ya kutafuta dunia. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la an yuaddiba ar-rajulu waladahu khairun lahu min an yatasaddaqa bisaa. La an yuaddiba ar-rajulu waladahu khairun lahu min an yatasaddaqa bisaa. Kutoa zawadi mzazi kumpa mtoto wake ni bora kwake kuliko kutoa sadaka ya pishi. Kutoa zawadi mzazi kumpa mtoto wake khairun lahu, ni bora kwake, min an yatasaddaqa bisaa, kuliko kutoa sadaka ya pishi. Pishi mnalijua, kilo 2.5 unaichukua unakwenda kumpa masikini, lakini mtoto hana adabu. Unachukua pishi la chakula unampelekea fakiri, lakini mtoto hana adabu. Basi kwako hiyo sio bora. Bora kwako ni kumfundisha adabu, hata kama hautakuwa na uwezo wa kutoa sadaka. Lakini pia Mtume ametueleza, muru auladakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, wadribuhum alaiha liashrin, na muwapige wakiwa na umri wa miaka 10. Hii yote inaonyesha nini malezi? Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na mtoto wa ami yake Al-Abbas Ibn Abbas maarufu radhiyallahu anhu, akawa katika safari naye.
Anasimulia mwenyewe, kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nyuma katika msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaniita akaniambia, ya ghulam inni uallimuka kalimatin, e kijana, mimi nakufunza maneno. Kalimatin, maneno. Mtume alikuwa kilea watoto mpaka vijana, duna albulughi, ambao wako chini ya baleghe, anawalea, anamwambia ihfadhillaha yahfadhuka, hifadhi mambo ya Mungu, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, hifadhi mambo ya Mungu, utamkuta Mungu yuko upande wako. Wewe kwako ni kusimama katika mipaka ya Mungu tu. Qif ala hududillah, simama katika mipaka ya Allah jalla waala. Tajiduhu tujahak, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko upande wako, anakutetea katika dhara, katika balaa, katika shida. Haya ni maneno ya kumwambia mtoto. So tunawaacha ndugu zangu, wanapokea fikra tofauti, fikra hadama, fikra hataka, fataka, zinaathiri watoto. Hata moja kitauhidi na akida ni fikra za hovyo. Anamwambia fa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba basi muombe aliyekuumba Allah jalla waala. Wa idha sta'anta fasta'an billah, ukitaka msaada basi elekea kwa Allah jalla waala, anza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote wenye kutoa misaada hawa ni sababun, lakini musabbibun huwa Allah. Anza kwake. Anaweza kanuia kukupa msaada akashindwa, kwa sababu Mungu hajataka. Kwa hiyo muanze mwenyewe muumba aliyemleta huyo mtoa sadaka, aliyemleta huyo mtoa msaada. Sasa wewe usikurupuke tu ukavamia kwa binadamu kwa sababu ana msaada, ukasahau ya Mungu. Mtu kaahidiwa bwana uje saa 10, haswali alfajiri, haombi dua, anachukulia kwamba hilo la kuitwa yeye ni bahati, ni fursa iliyokuwa kubwa kuliko yeye kusimama. Akaanza kwanza na Allah jalla waala, akamuomba, ya Rabbi, mimi nimeitwa na mja fulani kwa msaada fulani, naamini kwamba huo ni msaada wako Allah, yeye umempa dhamana ya kunisaidia mimi. Unakwenda kule kuchukua, lakini umeshamtanguliza Allah jalla waala. Hili ndilo ambalo Ibn Abbas anaongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bado akamwambia, wa'lam anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu laka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Tukikamilisha maelekezo ya mtume wetu kwa Ibn Abbasi ambayo ni irshadat na taujihati kwetu sisi wote, na ni mwongozo mzuri kwetu, na ni aina ya semina ambayo mtume ameitoa kwa kila mzazi mlezi. Anamwambia katika kumpa tawakkul ala Allah, amtegemee Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kumtegemea mwanadamu. Akamwambia, jua lau umma ungelikusanyika ili ukupe manfaa kwa jambo lolote, kama hawa ndugu zetu wanaomba uheshimiwa, wanaomba ima udiwani, ubunge, uraisi, wanawaita umma kwa kuwapa pesa. Wengine wanakwenda mpaka wanafika katika sihiri, katika mambo makubwa, ili ule umma ukusanyike pamoja, ili yeye aitwe mheshimiwa fulani, rais wa nchi fulani. Hilo jambo analitaka huyu mtu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi hii ya Mtume, hawatokunufaisha, hawatokupa hilo litakalo, ila kwa kile tu ambacho Mungu amekiandika kwako cha kheri. Unaweza ukalikosa hilo, akawa kuna kheri amekuwekea, utaipata badala ya hiyo unayoipigania kwa udi na uvumba, kama wanavyosema Waswahili, kwa udi na uvumba utapata kile tu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Wala wijtamau ala an yadhurruka bishai'in lam yadhurruka illa bishai'in kad katabahu Allahu alayka, na kama watakusanyika eti wakudhuru wewe, huyu shekhe huyu hatumpi uimamu, huyu shekhe huyu hatumpi ufalme, huyu shekhe huyu hatumpi ubunge wala uheshimiwa, kwa maana diwani. Qaddara Allahu ma shaa faal, shaat al-aqdar likulli shay'in maqadir. Wala ijtama'u ala an yadhurruk, na kama watakusanyika wakudhuru bishai'in, kwa kitu fulani, wote hawakutaki, wamekufanyia kampeni kwamba usipate jambo fulani, lam yadhurruk, hawatukudhuru illa bishai'in kad katabahu Allahu alayka, illa kwa kitu kile tu ambacho Mungu amepanga kikufike. Rufi'at al-aqlam, kalamu zimeshaondoshwa siku nyingi. Wajaffat suhufu, na nyaraka zilishakauka, mambo yalishaandikwa. Kila mmoja yasiru ala wifqi manhajillah, atatembea mule ambamo Mungu kamwandikia. Kwa hiyo usije ukababaika, usije ukahamanika, ikafika mahala umechukua makhluq kawa juu zaidi kuliko Khaliq, kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muumba. Elewa utafikwa na kile tu ambacho Mungu ametaka kikufike. Kipata msiba, basi ujue huo ulishaandikwa. Katika hadithi nyingine, wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibuk, lile ambalo limekukosa halikuwa likupate. Wama asabaka lam yakun liyukhtuka, na lile ambalo lilikupata halikuwa likukose. Yani Mwenyezi Mungu mambo yote anayaweka hivyo. Haya ndiyo mambo ya kumpa mtoto, na ndiyo zawadi bora kuliko zawadi ambazo sisi twashindana, wengine wanaona fahari kumsomesha mtoto shule mwaka mzima milioni 20, fahari ile, anajifahari kwa wenzake, mimi mashallah mtoto wangu anasoma mahala fulani, lakini hana lolote katika misingi sahihi ya aqida tauhidi, hana lolote katika maelekezo na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hana mtoto huyu, anakwenda narudi, miaka inakwisha, amewekeza ubwana mpaka anamaliza milioni 200, mtoto anakuja na kuwa mshenzi wa hovyo, kwa sababu ameelekeza sehemu sio. Ndipo Mtume akasema, ma nahala walidun waladah min nahli afdal min adabin hasan, hajatoa zawadi mzazi kumpa mwanawe zawadi iliyo bora kama kumfunza tabia nzuri. Tabia nzuri ndiyo maisha ya nyumba, ndiyo maisha ya jamii, ndiyo maisha ya Uislamu. Tabia nzuri, kwa sababu mwenyewe aliyeletwa amewekwa kwenye tabia nzuri. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, yeye mwenyewe mchaguliwa, mteuliwa, mchujwa, kawekwa kwenye tabia nzuri. Kwa hiyo kila mmoja wetu sisi anamfuata huyo. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume katufundisha tabia katika malezi, toka kuwazaa watoto, kabla uchumba, kuwazaa, kuwalea, mpaka kufikia mahala mtoto anakuwa baligh. Tufanyeje? Kama hadithi hii ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia haki ya mzazi, haqu alwaladi ala alwalid an yuhsina ismah wa yuallima alkitaba wa an yuzawija. Haki ya mzazi anaopaswa kumfanyia mwanawe, achague jina zuri la kumwita, amfundishe kitabu, lakini vile vile amuozeshe idha balagha, pale anapokuwa baleghe. Lakini Mtume kasema idha arifa sabiyu yaminahu min shimali faawiduhu bisala, mtoto wako akijua kwamba huu ni mkono wa kulia na huu wa kushoto, anajua anatofautisha, basi azoezeshwe, aamrishwe kusali. Haya yote kayaelekeza Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunacho kisima, sisi ni matajiri wa tabia, sisi ni matajiri Wa kujenga jamii zetu kupitia Qur'ani na nyenendo na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakumullahu bis salati was salami fi muhkam kitabi haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا من فيضك المدرار واجعلنا من الذاكرين لك بالليل والنهار المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا طبقا يا رب العالمين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة إنك سميع قريب.